Bado tumeendelea kuwa na tatizo ambalo mimi nilipofika nililikuta, tumehangaika nalo tukishirikiana na mkurugenzi, tukishirikiana na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama, lakini bado limeendelea kuwepo. Defaulters, fedha mbichi. Bado tumeendelea kuwa na shida ya waliopewa majukumu ya kukusanya mapato kutofuata taratibu za kawaida kwamba baada ya kukusanya fedha lazima zipitie mfumo wa kawaida unaohitajika wa POS, ziwe deposited na hatimaye ndio zitumike.
Defaulter milioni 600 ambayo ni hoja. Nataka kuangalia mpaka leo imepungua, imeongezeka au iko pale pale. Yaani makusanyo hizo za hela mbichi hizo, yani mpaka leo mmekusanya kiasi gani, benki zimeenda kiasi gani, na huko kwa defaulters wako kiasi gani. Na kama wapo defaulters, niambie mmechukua hatua gani. Kama ni watumishi, ni watendaji, hatua za kinidhamu zichukuliwe. Lakini kama watendaji hapa mnatumia watendaji, ni bora sasa umefikia wakati tuwaweke pembeni, kama ikiwezekana wote tuwaweke pembeni wote, tulete timu mpya. Hata watu binafsi, ajirini vijana kama wanaofanya wenzenu huko, wa muda wako wengi wa Tanzania kwa ajili ya mapato tu, alafu hawa tupambane nao kwenye kesi, kwa sababu kitendo unamdai mtu milioni 50 alafu anaendelea kuongeza 60, anasema yuko kazini atanilipa. Hakuna cha kukulipa, anakulipa zile zile, anakusanya tena. Kama zamani alikuwa anaiba shilingi 10, sasa anaiba shilingi 5, ili 5 aionyeshe bwana napunguza deni langu lile. Haiwezekani tuende kwa mtindo huu. Wale wote ambao tayari wamekiuka yani taratibu za mikataba, wamekiuka sheria, tuwaweke pembeni. Kama kuwapeleka mahakamani, tuwapeleke vyombo vya sheria, tuwapeleke huko. Hapa tuwe na timu nyingine, timu ya mapato, wanahusika kwenye fedha mbichi. Yaani msitake kuniambia kwenye fedha mbichi, yani zaidi ya milioni 600 zinaendelea kuongezeka, eti mtu wa mapato hahusiki. Haiwezekani. Kwa sababu anaziona kila siku. Leo kama mtu amekusanya ndani ya siku 3 hajapeleka, sisi hiyo yote umejua inakuwaje mtu anakuwa na milioni 50, 60, alafu unasema mtu wa mapato hahusiki. Unahusika kwa namna moja au nyingine. Kama usiku moja kwa moja kunufaika kwenye mfuko, lakini umehusika kwa uzembe au kwa kutokuwajibika katika nafasi yako. Ajieleze kwa nini tusimuondoe nafasi hiyo kwa kusababisha fedha mbichi mpaka zinafika milioni 600, yeye yuko ofisini. Kwa sababu kawekewa mifumo, anaona kila siku. Kama TAMISEMI wanaona kila siku, Rasi anaona kila siku, na yeye anaona kila siku. Ameletwa kwa kazi hiyo. Yaani hapa wala asitupeleke pembeni kutuambia kwamba sijui watendaji, hakuna mtendaji kule anaweza kukaa na milioni 50 bila watu wa halmashauri kuhusika. Haiwezekani. Haipo. Hamna mwenye ujasiri huko kijijini wa kukaa milioni 50 60. Hapa lazima kuna watu wanao. Kwa hiyo wote wanaohusika na mapato wajieleze. Na rasi ni vizuri kwa wachukulia hatua za kinidhamu wote wanaohusika na mapato katika halmashauri ya Momba. Ndani ya siku 14 mkurugenzi, hela zote ziwe zimekusanywa, na kama hazikukusanywa wafikishwe kwenye vyombo vya kisheria. Milioni 600 ni nyingi sana, ni nyingi mno, na waweke pembeni. Tafutani watu wengine wanaomuelewa Mheshimiwa Rais na wanaokuelewa wewe mkurugenzi na timu yako. Muda wa kubembelezana umekwisha.
Mkoa nilipohamia hapa nilikutana na deni hilo zaidi ya milioni 800. Baada ya kukaa kwenye vikao na kushirikisha waheshimiwa madiwani, tukakubaliana wale wenye pesa mbichi ambazo wamezitumia hizo fedha tuwanyang'anye posi na kuwapa watu wengine. Kwa hiyo zile posi tuliziondoa mikononi mwa wale wadaiwa, tukaajiri vibarua kwa sababu na uzoefu na halmashauri nilikotoka. Kwa hiyo tuliajiri vibarua tukawapa posi. Wale ambao wana madeni hawana posi. Tulichofanya ni kuanza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya hao watu. Na toka nimeingia mpaka sasa hivi hatujatengeneza deni Fedha mbichi. Tunachofanya sisi kila siku tunapitisha gari kwenye post kukusanya fedha ambazo ziko mikononi zilizokusanywa kupeleka benki. Kwa hiyo hatujatengeneza fedha mbichi. Haya madeni ni madeni ya nyuma toka 2017 mpaka mwaka jana ambako mimi nimeingia hapa. Sasa hatua tulizochukua kwa hao wadaiwa, tayari watumishi tumeshawachukulia kiasi cha milioni 37 ni changamoto za ukusanyaji. Milioni 242 wadaiwa 28 tumeshawachukulia hatua mbalimbali za kisheria, na wengine tayari kesi zao ziko tumeshawafikisha mahakamani, na milioni 235 tunaendelea kuharmonize zile taarifa zao ili kesi ziende mahakamani, kwa sababu wengine wanasema hicho kiasi ni kikubwa, mimi sidaiwi kiasi hicho, nadaiwa kiasi hiki. Kwa hiyo tunaandaa ushahidi wa kutosha ili kupeleka mahakamani. Madeni yalikuwa mengi, wameshapunguza deni, ndio hilo lilobaki la 541. Tunaamini hilo deni litaendelea kupungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka tarehe 30 Juni watumishi wote hawa wanaodaiwa madeni ya nyuma watakuwa wameshachukuliwa hatua za kisheria.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la Ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.